A former Prime Minister Raila Odinga has revealed that he didn't join hands with President William Ruto and he is not the one who initiated the talk. Raila said the president ametetemeshwa na wa Gen Z and Kenyans at large that he has gone to seek a hand from Raila Odinga, not the vice versa.
Pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipiga.
Raila revealed this when he was speaking during a burial of a veteran who fought for the liberation of the country during the colonial era, Waiyaki wa Maina in Kiambu County. And Raila has elaborated a lot of things, saying even though he has joined hands with President William Ruto, there are some things that are not working in the government. Example is SHA and the school funding model. Here is the full clip of what Raila said during that burial.
Wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya, kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, tukasema mambo ya ukabila imezidi, tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Haya yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande wetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hiyo juma nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa, watu wafanye. Ikifika pale, mimi najua yale ambayo yalifanyika mwaka ile ingine, si mnajua yale yalifanyika, si mliona wakati ile mambo ilikuwa ndio Murang'a kule, si mnajua yale yalifanyika? Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, nikichaguliwa vilevile ni sawa sawa, maanake tuko na nyumbani. Sababu amerudi nyumbani, simerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Baba endelea. Yeye akaja, alikuwa assistant minister ya Jaramogi wakati Jaramogi alikuwa vice president ya Jamhuri ya Kenya. Baadaye wakati Jaramogi alijiuzulu kwa serikali, hata Munya vile vile alijiuzulu. Baada ya haya Munya baadaye akawekwa kama waziri wa nchi ya kigeni. And all the records show that Munya was the most effective minister of foreign affairs that Kenya has ever produced.